Lakini kituo hiki cha umahiri pia kinafundisha upande ule wa operesheni za usafirishaji, kinafundisha wataalamu wa reli. Ndugu zangu, uwekezaji ambao serikali ya awamu ya sita inafanya katika sekta ya reli, hatujaweza kuwekeza tangu tumepata uhuru. Tangu nchi ipate uhuru tumefanya miradi mingi sana, lakini huu uwekezaji katika ujenzi wa SGR ni uwekezaji mkubwa kuliko uwekezaji wote ambao umepata kutoka historia ya nchi hii. Sasa reli unajenga mara moja, na rolling stock kwa maana ya vichwa vile na mabehewa ya abiria na ya mizigo, na unanunua mara, unalipa pesa, yanakuja. Kinachokuja kubaki hapo, kwa mfano hii reli ya kati ya tunaita 1 mita gauge iliyopo kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, Mwanza na kutoka Tanga kwenda mpaka Arusha, imejengwa na Mjerumani zaidi ya miaka 100. Kwa ilijengwa mara moja ikakamilika. Baada ya hapo unahitaji sasa rasilimali watu sahihi kwa ajili sasa ya uendelezaji wa huu uwekezaji. Kwa hiyo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kina fundisha sasa mafunzo ya wataalamu wa reli ya kisasa kwa upana wao. Kwanza wahandisi tunao wahitaji ni karibu makundi matano ya wahandisi, na hawafundishi na chuo kingine chote hapa nchini. Wale wote wanafundishwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Lakini tunahitaji pia na wale wataalamu wa usafirishaji wa reli. Kwa hiyo tuna kozi kwa mfano, kwa maana ya wale wanaofanya management ya mashirika ya reli ikiwemo la TRC, pamoja na kutunga na sera za reli na kadhalika. Tunayo diploma na bachelor degree ya railway, ya road and railway transport management. Lakini vile tuna postgraduate diploma ya railway transport management. Sasa kwenye upande wa uhandisi tunazo kozi ambazo wale wanaofanya inaitwa program, sasa tunayo ya ngazi ya stashahada, tumeanza wale watendaji wa mikono, inaitwa diploma in civil and railway engineering. Halafu sasa baada hapo tunakwenda kwenye locomotives, tunakuwa tuna diploma ya automobile engineering and locomotive technology, tuna diploma ya mechanical engineering and railway vehicle technology, tuna diploma ya electrical and railway electrification, na tuna diploma ya telecommunication and railway signaling. Sasa na bachelor zake ziko katika hatua ya mwisho kuziandaa. Kwa hao wataalamu ambao sasa chuo chetu kinaendelea kuwaandaa hivi sasa, huu uwekezaji wa SGR nchi itaweza kupata au kuvuna kilichotarajiwa kwa kuwa na rasilimali stahiki. Na kutokana na kwamba kwanza kuanzisha hapa nchini, tunaanza kuanzisha tangu tupata uhuru. Tumejenga reli ya kati, hatukuwa na wataalamu wa reli. Tumejenga reli ya Tanzania mwaka 75, kuanzia mwaka 70. Lakini tulipeleka Watanzania 100 na Wazambia 100 kuwasomesha Uchina. Hatukuwa na chuo cha kuwafundisha. Sasa serikali imewekeza, tunafundisha hapa nchini. Lakini ndugu zangu, kwenye upande mwingine pia serikali iko inatekeleza uchumi wa blue. Tanzania tunaweza tukaita ni maritime country kutokana na rasilimali maji ambayo tumepewa inayotuzunguka. Tuna ziwa Victoria. Sisi tunachukua asilimia zaidi ya 50 ziwa Victoria. Kenya na Uganda wanachukua kidogo. Tuna ziwa Tanganyika, tuna Nyasa. Halafu sasa tuna bahari ya Hindi ambayo ukichukua kutoka kaskazini mpaka kusini ni zaidi ya kilomita 1435. Sasa katika utumiaji wa rasilimali maji, shirika la sayansi ya maji duniani IMO lilitengeneza utaratibu tusigombane. Kama mnakumbuka kuna kipindi serikali ilikamata meli sababu yale maji yamegawiwa ili tuyatumie. Yale tuyatumie sisi Tanzania, haruhusiwi nchi nyingine kuja kuchukua rasilimali hizo Mungu alizotuweka chini ya maji. Kuna kipindi meli ilikamatwa ikafanya kesi na vitu kama hivyo. Sasa ukienda sasa baharini, kwanza tuna yale maji ya kawaida tunaita territorial water ambayo ni nautical mile 10 kwa urefu ule wa kaskazini mpaka kusini, kuingia ndani nautical mile 10. Haya ni maji ambayo ndio tunataka tuyatumie. Sasa baadaye, kwa sababu uchumi ni mkubwa ndani ya maji, IMO wakagawa sasa, sisi tukapewa nautical mile zingine 200 kwenda ndani. Tumepitisha sheria ya deep sea na kadhalika. Sasa sekta hii ya uchumi wa blue, kwa maana ya sisi wadau ni wengi, lakini Chuo cha Taifa cha Usafirishaji chenyewe kina lile jukumu. Sasa kama tuna watu wamesomea sayansi kwa mfano ya samaki, lakini utakuwa na elimu yako ya kumkamata samaki na kadhalika na mazao mengine yaliyo kule, lakini unafikaje kule? Lazima utumie chombo cha maji ambayo ni meli. Kwa sasa, kwa kuliona hilo na historia, serikali ya awamu ya kwanza Ilikuwa imewekeza sana kwenye uchumi wa bluu, japo haikuwa inatamkwa hivyo. Kwa hiyo tulikuwa na zaidi ya meli 35 nchi hii ambazo ziliharibika zote. Kwa serikali sasa imeanza kuzifufua katika maziwa makuu na kujenga meli zingine katika bahari ya Hindi. Sasa mtaona kwa mfano wakati hii meli inayojengwa MV Mwanza hapa kazi tu kule Mwanza, tulipata shida kupata wakandarasi kwa sababu wa kujenga meli, kwa sababu walitaka wakija hapa wakute nchi ina skilled labor, ili alete wachache kutoka kule, wengine awachukue hapa. Hatukuwa na wataalamu wa kujenga meli, ship builders nchi hawakuwepo, wasanifu wa meli tunaita naval architectures hawakuwepo. Sasa kupitia huu uwekezaji wa mradi wa Benki ya Dunia tulioupata ambao nimeuelezea katika kituo mahiri, tumeweza sasa kusomesha wataalamu wa kujenga meli, tumeweza kusomesha wataalamu wa kusanifu meli. Kwa chuo sasa kimeanza kufundisha kozi hizi kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru. Sasa hivi chuo kina diploma ya ship building and repair, wako mwaka wa pili, mwakani watahitimu. Lakini chuo pia kina diploma, ukiangalia meli ilivyo ina mabomba mengi sana. Siku mtakapokwenda kule kuiona hiyo MV Mwanza hapa kasi, ingie ndani muone pipe work iliyo kule ndani. Kwa hiyo tunatoa pia course ya diploma. Sasa hawa ni wale watu ambao wanataka kufanya, wawe na umahiri katika kufanya kazi. Degree ana kazi yake. Yaani tunapofundisha mwenye diploma tunamlenga afanye nini, mwenye degree tunamlenga afanye nini. Kwa hiyo na tuna upungufu sana wa hawa mafundi sanifu kwa maana ya technicians. Kwa hiyo tuna diploma tena ya pipework, oil and gas engineering. Sasa hawa wanaosoma ya ile ya shipbuilding na hii ya pipework, taratibu zinakamilika. Nchi hii hatuna kituo ambacho hawa wanaofanya kazi ya uungaji na uchomeleaji wanapashwa kupata license za uchomeleaji za kimataifa. Kwa chuo cha Taifa cha Usafirishaji kinakamilisha taratibu tuweze sasa hawa watakaohitimu kozi hii ya pipework na ile ya shipbuilding, mbali ya kupata cheti kile cha NACTVET kwa maana NTA level 6 au stashahada, waweze sasa kufanya mitihani ya welding ya kimataifa. Halafu wakishapata zile welding licenses sasa ndio anaweza kuigusa meli, na ndipo anaweza sasa huu mradi wa Hoima huu tusiishie tu kupeleka madereva na kina mamalishe, tunatakiwa pia tupeleke wataalamu watakao kuwa wanachoma lile bomba la kutoka Uganda kwenda Tanga. Kwa hiyo na vile vile sasa ujenzi wa meli ambao ukarabati na ujenzi unafanyika hivi sasa, kuanzia mwakani tutakuwa na vijana wa Tanzania ambao wataweza sasa kufanya hiyo kazi. Lakini vile vile hii kozi nyingine ya inaitwa kwa Kiingereza ni Naval Architecture and Marine Engineering. Hii ni kozi sasa ya mtu anayesanifu. Huyu lazima awe na shahada, kwa sababu amesoma hesabu makubwa sana, anasanifu, halafu huyu mwenye stashahada ambaye ni mahiri katika uchomeleaji anaiunga hiyo, anaijenga hiyo meli. Kwa hiyo ndugu zangu, chuo kwa sasa kina hayo taaluma hizo ambazo zinaunga mkono sasa juhudi za uwekezaji mkubwa wa serikali. Lakini tumezungumza usafirishaji, bado tuna janga kubwa sana la ajali za usalama, ajali za barabarani. Kwa hiyo tuna kituo ambacho kinafadhiliwa na Benki ya Maendeleo Afrika, kwa maana ya kinaitwa Regional Center of Excellence in Road Safety. Kituo hiki kazi yake kubwa kwanza ni kufanya utafiti na kujua kwamba hivi sababu ya ajali hizi ni nini na nini kifanyike, kama ni kuboresha sera na mambo mengine, mitaala na kadhalika, kama ni kubadilisha mindset, kwa sababu kwa mfano wengi tumefika Dar es Salaam, hapa Dodoma hatujawa na taa nyingi sana. Unakuta dereva wa daladala amepita kwenye vyuo vya mafunzo hivi na ana leseni, na hata mtoto wa kindergarten anajua kwamba taa ikiwaka nyekundu sipashi kuvuka. Kama mtoto wa kindergarten au shule ya msingi anajua hapashi kuvuka, lakini dereva wa daladala anavuka taa nyekundu. Wale wa bodaboda ndo kabisa kwamba taa haziwahusu. Sasa je, ni tatizo ni nini? Kwa hiyo tunajaribu kufanya utafiti tuone, kwa hiyo kituo kinafanya utafiti ili tuweze kujua shida ni nini na solution sasa au ufumbuzi uwe ni nini. Lakini vile vile tuna upungufu sana wa wataalamu wa kufundisha madereva. Kwa kitu kwa maana ya kwa sababu ni kituo cha kikanda cha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo baada ya muda kidogo sisi tunaanza mitaala, baada hapo tutafundisha wakufunzi wa madereva kwa ukanda huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, South Sudan pamoja na DRC, na wenyewe naona wamejiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari na Watanzania, hiki ndio chuo cha Taifa cha Usafirishaji ambacho kina hayo majukumu makubwa na tunaendelea kuyatekeleza vizuri.
Na ninawashukuru vijana wanaomaliza kidato cha 4, wamaliza kidato cha 6 na wale wanaomaliza stashahada mbalimbali katika vyuo vyetu wanayatambua hayo na wameweza sasa kuja kusoma na wataendelea kusoma. Kwa mwaka huu wa masomo natarajia tu wanafunzi watafika 14,000. Na kwa maana hiyo sasa, kwa sababu tuko pale Mabibo, eneo ni dogo, lina ukubwa wa eka 46, tumepata eneo Lindi, eneo la Kikwetu baada ya airport ya Lindi kuelekea baharini, kwa zile stadi za uchumi wa bluu ambazo ukiachia wale wanaoshuka na meli na kadhalika, lakini chuo pia kinafundisha taaluma zile za kusimamia bandari. Tunao diploma ya shipping and port operations, halafu tunao bachelor degree ya shipping and port logistics management. Hawa ni wataalamu wanaoweza kusimamia bandari na wakasimamia mashirika ya meli. Kwa hawa tunategemea tuwapeleke Lindi baadaye, baada ya miundombinu kukamilika, ndio kutafuta fedha. Lakini wakati huo stadi zile za reli na za barabara, tuna eneo hapa Kiterela ambalo ndo tunashughulika kuwafidia wananchi ili sasa tuweze kupata miundombinu itakao wafanya waje hapa. Halafu na wale wa sekta ya usafiri wa anga kwa maana ya wale wahandisi wa ndege na wahudumu watabaki Dar es Salaam, halafu wale warushaji wa ndege sasa kwa maana ya marubani wale tutawapeleka uwanja wa kimataifa Kilimanjaro ambako serikali imetupatia hekta 60 na tunaendelea na uwekezaji sasa kule na pesa ipo.